Yes, Mwamba, kwanza jitambulishe jina lako, tuambie mchezo wa leo ndo timu pekee ambayo imefunga magoli mengi. Mmejipangeje kwenye haya mashindano ya Ramadhani Cup?
Jamani, mimi naitwa Fidha Helmut Tyson, lakini msije mkasikia Tyson mkafikiria Tyson Mangumi bana. Tyson tu jina tu. Ya, kikweli tulikuwa tumejipanga kiaswa kabisa katika hii game kushinda kwa sababu itatupa pointi 3, tuwe na pointi 6 tuongoze kundi. Na hiyo magoli mengi ni tulikuwa tumepangia ni tupate hayo magoli ili tuongoze kundi. Hiyo ndio aim yetu. Na sasa hii mwanzo mwisho tunapiga.
Kabla ya mashindano kuanza, mlikuwa mmeweka target gani kwenye haya mashindano? Mnahitaji kuvuka tu hatua ya makundi ama mnahitaji ile kombe?
Of course, target ni kubeba kikombe. Yaani yoyote anayeshiriki target ni kikombe. Na hiyo ndo target yetu na tupoi, tutapambana hadi mwisho.
Mna vijana wengi sana kwenye kikosi chenu, hamna mapro wale ambao wana majina makubwa. Nini siri ya kupata mafanikio haya mapema?
Barbarian ni timu ambayo imekaa kama miaka 2 hadi 3 inakaribia sasa hii, na vijana wangu nakaa nao vizuri na niko nao vizuri na wahamasisha katika mpira na wanaipenda timu. Wanaipenda timu, wanaipambania timu. Hiyo ndo ilotushindisha katika haya mashindano.
Kiupekee mashabiki wa Barbarian ambao pengine kwa kiasi chao wanakuja hapa kuja kuwashangilia, unaweza kuwaambia nini?
Mashabiki yani wasikufe moyo, tutapambana sisi na tutawapambania wao, kwa sababu tukipambana sisi tunapambania wao, tunafurahisha kimchezo, burudani, magoli, yani wasikuwe na hofu kabisa.
Nataka tuanzie kwenye Barbarian. Mtu akisikia hii anapata ujumbe gani? Hii ni timu kutoka wapi na kama Barbarian ni mnafanya vitu vingine, ni vyema watu wakajua.
Kikweli maana ya Barbarian, Barbarian ni jina ambalo linatokea Ujerumani na mimi nina asili ya Kijerumani. Nafikiri kama Barbarian unafahamu, kama ushaona ile movie ya Barbarian, basi hii ndo inaanza huko. Kwa hiyo mi niko na ukoo kama huo. Ndio maana Barbarian.
Wakati tunazungumza na baadhi ya mashabiki walikuwa wanasema mwana bosi anaupiga mwingi, bosi anaupiga mwingi, tukajiuliza bosi anacheza mwenyewe, kama ni bosi anapangwa anajipanga.
Nisidanganye, kama kocha angekuwepo hapa na umeona kanipiga sabu, ingekuwa najipanga mimi hangenipiga sabu, singekubali. Lakini kanipiga sabu hiyo, yani ina maana yani ni kocha ndo ananipanga. Na usione kitambi hichi, tunapenda mpira, ni mpira uko kwenye damu kabisa. Tuko na eneo ya michezo ambayo ipo karibu na Coco Beach. Nafikiri Coco Beach mnaifahamu. Oyster Bay Tour Drive 225 ipo kule ubalozi wa Uturuki na Coco Beach katikati. Hii Barbarian tuko na sehemu ya michezo ya watoto. Kuna mabembea, kuna maslide, jumping castle. Vile vile pia tuko na go-kart. Go-kart ni magari kama rally lakini zile za watoto. Hata wale yani machampions wa rally wengi wao wakiwa kwa wadogo wanaanzia katika hiyo go-kart. Kwa hiyo tumeileta hiyo hapa katika nchi yetu hapa Tanzania ili tutoe elimu zaidi katika kuendesha gari. Inatusaidia sana katika mambo ya udriver, na mbeleni Tanzania tutakuwa na madriver wazuri. Kwa hiyo yani ajali zitapungua.
Kwa mawasiliano sasa, kwa mtu ambaye anataka kuwasiliana na wewe, hata sisi wanahabari, kwa yeyote ambaye anatamani kukupata,
Tunayo Instagram Barbarian kama vile mnavyoiona hapa, Barbarian Park, mtatupata kwa Instagram. Tuko na mawasiliano yetu pia pale 0755999926.
Irudie tena.
0755999926.
Shukrani sana.
Asanteni jamani.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine ni tupa kule. Lokoma TV hatuna babamba.